Mtazamaji wetu, hichi ni kituo cha nne katika ziara ambayo tumekuwa nayo leo katika ufunguzi wa maombi ya Upper Room ambayo imeanza leo rasmi, na hiki ni kituo chetu cha mwisho ambacho kinapatikana katika jimbo la Mbarali. Hili ni jimbo jipya, nasi tuko hapa tukuletee kile kinachoendelea katika kanisa hili la TAG linaitwa Ebeneza Igurusi linalopatikana Mbarali, jimbo jipya.
Robo sababa, robo sababa, robo sababa, robo sababa, robo sababa, yekababa, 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 yegoya, egoya, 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 bebe, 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 yegola baba, yegola baba, yegola baba, yegola baba, shengela baba, shengela baba, engela baba, engela baba, yokoloko zaba, yokoloko zaba, yokoloko zaba, yokoloko zaba, yokoloko zaba, yokoloko zaba, shababa, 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 ogoreba, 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 Oshamia, Ekarararai, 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 Ebelabai, Ebelabai, Ebelabai.
Mtazamaji wetu, ilikuwa ni njema na tumehitimisha katika kituo hiki cha Igurusi. Tunaye kiongozi ambaye tumekuwa naye, atakuwa na machache anaweza akazungumza kuhusiana na ili tukio ambalo limefanyika, idara ya maombi ambayo siku ya leo ni siku ya kwanza kabisa ya kuanza maombi ya Upper Room. Tusikie ana yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, hongereni sana.
Tunashukuru sana.
Tukutambue kwa majina yako na tufahamu nyadhifa zako, wewe ni nani?
Nashukuru sana. Mimi ni naitwa Simon Mwambagi, ni katibu wa idara ya maombi jimbo letu la Mbarali. Lakini niko na mkurugenzi wangu hapa, lakini niko na mtunza hazina, wote tunafanya kazi pamoja katika jimbo letu la Mbarali katika idara ya maombi. Tunashukuru Mungu baada ya kupata taarifa kutoka ngazi za taifa kwa habari ya kufanya maombi ya siku tatu kavu, na sisi kama idara ya maombi hatukusita. Tukahamasisha watu kwa ajili ya kukutanika kwa ajili ya maombi haya, na katika jimbo letu la Mbarali tukafikiri kuwa na vituo vitatu kulingana na jiografia yetu. Tukawa na kituo cha kwanza, nafikiri mmekiona watumishi wa Bwana pale Igawa, lakini na Chimala, lakini hatimaye hapa Igurusi. Katika vituo vyote Mungu amekuwa wa baraka sana kwetu, maana tumeona watu wakitikia kwa nguvu, hata kama ni mwanzo, lakini watu wamekuwepo wa kuwakilisha jimbo, makomando wa Yesu kwa ajili ya maombi wako. Kwa mwanzo huu mwamko ni mkubwa. Mwamko ni mkubwa. Tunajua idara ya maombi ina upinzani mkubwa, sio kazi nyepesi. Ingekuwa makonseti ya uimbaji angekuwa na watu, lakini kwa mwamko huu tunaona kazi ya Bwana imeanza vizuri.
Kwa ujumla section hii ina makanisa mangapi?
Hapa tulipo ni Igurusi, ina makanisa 18, ni section ya Igurusi hii hapa, lakini kituo hiki kimekuwa na section tatu: Igurusi, Ilongo pamoja na Mswiswi kwa urahisi wa kijiografia kwa ajili ya kufanya maombi.
Okay.
Ndio.
Kwa wale ambao hawajafika sasa, ni mikakati gani ambayo mnaiweka ili kuhakikisha kwamba hizi siku ambazo zimebakia waweze kufika?
Tumeendelea kuwaomba waangalizi ambao ndio ambao wasimamizi wa makanisa waweze kuwasisitiza wachungaji, lakini pia na viongozi wetu wa idara kwa baada ya section wawasisitize kwamba hata kama tumeanza jana, leo ni siku yetu ya pili, tunapoendelea kesho na kumaliza kesho kutwa asubuhi, basi watu waje hata kwa kuchelewa. Tumefanya hivyo na watumishi wa Mungu wameendelea kuhamasisha, na tumeona tofauti jana na leo ni tofauti. Jana walikuwa wachache kidogo, lakini leo tumeona mwitikio ni mkubwa, wachungaji wameongezeka, washirika wameongezeka. Kwa hiyo tunafikiri hata tunapohitimisha, tungetamani hata mungerudi tena tunapohitimisha, mungeona jinsi ambavyo watu wako wengi mahali hapa.
Jamani, hayo ni maneno ya kiongozi, lakini tumsikilize kidogo mkurugenzi wa jimbo. Karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Tukutambue kwa majina yako.
Jina langu naitwa Mchungaji Danieli Biatusi Mhagama, ni mkurugenzi wa maombi idara jimbo. Kwa ujumla tu jambo hili kwetu limekuwa ni hamasa kubwa na tumelifurahia sana, ijapo ndo mwanzo hivi, lakini tunaamini kabisa kwa uwezo wa Mungu huku mbele tunategemea kuona matokeo makubwa sana, kwa sababu hali halisi ya sasa kipindi cha mwanzo inaonyesha mwitikio na vile ambavyo watu watakavyozidi kuhamasishwa na yale matokeo yatakayoonekana kupitia maombi yataleta hamasa kwa watu wengi na kusababisha hili jambo liwe kubwa na lionekane la muhimu zaidi.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Tunaye askofu wa jimbo hili. Ninaamini kwamba mwaka jana maombi kama haya yalifanyika. Sasa yeye atatupa tathmini nzima ya mwaka jana na mwaka huu. Karibu askofu.
Asante. Naitwa Askofu Michael Selamka, Wa jimbo jipya la Mbarali. Tunamshukuru Mungu kwanza kwa kutupa jimbo. Mara ya kwanza tulihofu kidogo, sababu tulipopewa jimbo tulipewa section 4. Lakini kwa neema ya Bwana tumezizalisha, tumefikisha section 7. Lakini kwa maombi mwaka jana tulifanya maombi ya namna, lakini si kwa mtindo huu. Sababu ilikuwa tulifanya kituo kimoja nakumbuka. Haikuwa na mwitikio mkubwa, lakini hii ya sasa hivi imetia moyo sana. Sababu tuna vituo vitatu, kituo cha Igawa pale na kituo cha Chimara na hapa kwetu. Karibu kila kituo ukienda moto unawaka. Kwa hiyo tumemwona Mungu pamoja na hofu tulikuwa nazo, tunaamini Mungu anatia moyo ili tu jimbo hili likae vizuri.
Ukiwa askofu wa jimbo hili, pengine wale ambao wanatufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV katika hili jimbo hili hawajafika, una lipi la kuambia?
Ambao hawajafika. Mimi nafikiri hawa waliokuwa hapa ambao ni wajumbe kama katibu mkuu alivyosema, hawa ni makamando, wanakwenda kutengeneza hamasa kubwa. Naamini next time mambo yatakuwa mazuri.
Bomoa sawa sawa na neno la Mungu katika Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 10, ninabomoa, ninaangamiza, ninateketeza, ninavunja, ninaharibu, ninasambaratisha madhabahu zote za giza katika jimbo la Mbarali. Moja, katika jina la Yesu aliye hai. Mbili, katika jina la Yesu aliye hai. Tatu, katika jina la Yesu aliye hai. Nne, katika jina la Yesu aliye hai. Tano, katika jina la Yesu aliye hai. Sita, katika jina la Yesu aliye hai. Saba, katika jina la Yesu aliye hai. Sawa, katika jina la Yesu aliye hai. Mbili, katika jina la Yesu aliye hai. Tatu, katika jina la Yesu aliye hai. Nne, katika jina la Yesu aliye hai. Tano, katika jina la Yesu aliye hai. Sita, katika jina la Yesu aliye hai. Saba, katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Ilesoma robo sababa robo sababa robo sababa robo sababa